Tayari wizara tumetekeleza kampeni hii katika mikoa 17 hadi sasa. Katika utekelezaji huu, sisi wataalamu tunatakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha ili wizara iweze kufanikisha malengo ya kampeni hii ya kutoa msaada wa kisheria hususan kwa wananchi wasio na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Ninajua wengine mko hapa, lakini back maofisini kwenu na halmashauri zenu hali sio nzuri. Nitafarijika sana, nimeona watu wa Chunya wako hapa. Nyewe watu wa Chunya mko hapa. Watu wa Chunya mimi na crisis kule kwao. Na uhakika tutakapokuja mtusaidia mambo yale yaliyoko kule. Kwa sababu Watanzania wanaonewa mno. Kule Chunya nina kesi iko pale kwangu. Mwananchi mmoja amenyang'anywa ng'ombe zake 57 na dalali bila kufuata taratibu. Ruling ya mahakama inasema achukuliwe ng'ombe 20. Dalali amechukua ng'ombe 57, amechukua punda watatu, amechukua kuku, ameuza, alafu amemfukuza kutoka katika eneo ile. Yule ni Mtanzania, yuko katika nchi yake. Hatuwezi kukubali hali hii iendelee na kuisababisha serikali ionekane haifanyi kazi, kumbe ni mtu mmoja. Ndugu zangu washiriki, nipende kutoa rai kwa wataalamu wote mlioko hapa kuhakikisha kwamba mafunzo mnayoyapata kuhusiana na kampeni hii yanakuwa ni chachu na kuwawezesha nyie kuhudumia wananchi ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa na uhitaji wa kupata huduma ya msaada wa kisheria ili kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Sisi kama Tanganyika Law Society, Mheshimiwa KM, tunakuhakikishia kwamba tupo tayari na tutatoa ushirikiano wa kutosha, na kwa sababu sisi ni wenyeji tunajua changamoto mbalimbali zilizopo mkoa wetu. Hii itakuwa ni nafasi sasa kwetu kuwafikia wananchi kwa ajili ya kuwasaidia kwenye masuala yao ya haki.
Wizara ya Katiba na Sheria ndo wizara yenye jukumu la kusimamia masuala ya upatikanaji wa haki. Lakini katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa kila mtu na kwa ufanisi, wizara pia ikapewa jukumu kuhakikisha kwamba wale wasiokuwa na uwezo wanaifikia haki kupitia huduma za msaada wa kisheria. Na tunatekeleza sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo ni sura ya 21. Kupitia sheria hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara inaratibu na kusimamia huduma zote za msaada wa kisheria. Na katika hii huduma ya msaada wa kisheria lipo ombwe kubwa ambalo lilionekana wananchi kutokuelewa haki zao. Kwa hiyo wizara ikaja na kampeni hii mahususi kabisa ya msaada wa kisheria ambayo inajulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Na kampeni hii kwa sehemu kubwa sana inatekelezwa na wataalamu katika ngazi ya halmashauri. Sisi ni mashuhuda, tumejitambulisha na sisi ndio watekelezaji wa hii kampeni. Sisi sote tunatoka katika ngazi za halmashauri, isipokuwa mtu mmoja tu mratibu na mtu atakayekuwa anaingiza takwimu. Kwa hiyo kampeni ni ya kwetu sisi wataalamu katika ngazi za kijamii. Na kampeni hii inalenga kuongeza uelewa wa wananchi, kutatua migogoro, lakini pia kutoa zile huduma za kisheria. Amejitambulisha wakili kutoka TLS, wale wanaohitaji kupata uwakilishi mahakamani basi wapate uwakilishi mahakamani.